Yaani cha kwanza nashukuru sana nimekutana na wewe hapa. Unajua najiuliza hapa ni wapi? Maana ni ghafla tu nimejikuta nipo katika hili eneo, lakini maswali yangu sio kitu. Mimi nahitaji msaada wako. Naomba kama kuna uwezekano unionyeshe njia ya kutoka katika hili eneo.
Njia ngumu, njia ngumu.
Ebikunguru byaliraga ng'wang'wa, ebing'wang'wa lyaliraga ng'wang'wang'wa, ebing'wang'wa lyaliraga ng'wang'wang'wa, ebikunguru byaliraga ng'wang'wang'wa. Ebiku. Ah, karibu mtawala, mtawala mkuu katika himaya yetu, karibu sana.
Asante. Najua unashangaa juu ya ujio wangu, kwa kuwa nimekuja bila taarifa, na hii imeanza kwako, ila itakuwa nyumba hadi nyumba, kwa sababu mke wangu bi mdogo ametoroka pale nyumbani, na kinachoniuma zaidi, mke wangu ni mjamzito, maana amebeba kitu muhimu sana. Kwa hiyo kama mke wangu yupo ndani kwako, naomba umtoe niondoke naye.
Najua kabisa yule ni mke wako. Siwezi kuthubutu mtawala wangu kukusumbua kwa kumficha ndani kwangu mke wako. Tafadhali mtawala, mke wako ndani kwangu hayupo, ila nitashiriki kumtafuta pia.
Sawa, nimekuelewa, ila nakupa agizo ukiwa kama mzee wa himaya, watangazie wote, yoyote nitakayemkuta na mke wangu mimi nitadili naye.
Njia ngumu. Njia ngumu.
Vipi wewe? Una shida gani? Mbona unaona napita umekimbia kujificha?
Hamna shida yoyote, Jinsi tu ninavyoheshimu, ndio maana hadi nakuogopa.
Ni hilo tu au kutakuwa na kitu unanificha?
Hapana, ningekuwa nafahamu chochote tayari nishakwambia kakaangu.
Ngumu.
Sijui kantafika, sijui kantapona. Haya mapito ninayopita, hivi ni kweli nitaiona njia? E Mungu nionyeshe kama kuna njia nyingine, mbona hii ni ngumu.
Mwabeta, mbio mbio kwangu.
Bi Mkwale, ukiona mtu yuko mbio mbio, ujue kuna jambo zito kakuletea. Hivi una taarifa gani katika himaya yetu inayoendelea? Hauna taarifa yoyote inayoendelea. Nashukuru kwanza kwa kunivutia huko, maana tungekuwa huko ndani wangetusikia mambo yetu. Naomba nisikilize kwa makini ninachokwambia Bi Mkwale. Taarifa niliyokuletea ni kuhusu huyu mtawala wetu wa sasa hivi. Amemtafuta mke wake yule wa pili mjamzito, si unajua yule mke wa pili ni mjamzito. Hivyo basi anamtafuta, na kisa cha kumtafuta wasiwasi wake asije akazaa mtoto wa kiume, na ndio maana amewasambaza walinzi wake kwa kila nyumba, nyumba kwa nyumba, wamtafute, pengine asije akajifungua mtoto, akijifungua mtoto wa kiume auawe. Na kama sisi tulivyokaa kwenye himaya hii, na sisi wana himaya hii, macho yetu yote yako kwa yule mwanamke, na mtazamio wetu au mategemeo yetu tunategemea kwamba endapo atazaa yule mwanamke, saa ingine atatuletea mwanaume mtoto wa kiume ambaye atakuwa mkombozi kwetu. Hivyo basi, naomba tujitahidi kwa hali na mali, popote atakapoonekana yule mwanamke afichwe. Umeelewa?
Mimi nimekuelewa, ila tu kwambie jambo moja, kwamba kuhusu swala la mtoto wa kiume, huyu mke wa mtawala amepata na mtihani mzito sana, alafu mtihani mimi ndio nilikuwa mkombozi na nilimpata kumkomboa ili nikajua kabisa atazaa mtoto wa kiume ili sisi lakini kwa hiyo kugonga. Kwa hiyo ukijua mke wa mtawala na mtoto amejifungua wa kiume. Na
Mwogope Mungu.
Kweli.
Sasa tegemeo letu litakuwa nini, Bi Mkwale?
Hatuwezi kugonga mwamba, hatuwezi kushindwa. Tutakachokifanya sisi nguvu zetu zote Kwa Sharifu. Sasa basi, yule mzazi naye nyumbani na yani amemwaga damu nyingi sana katika kujifungua kwake, kwa hiyo upo naye makini sana. Sasa basi,
Bimkwale, kwanza unapata wapi ujasiri wa kukaa na mke wa mtawala ndani? Alafu isitoshe mwanamke akimwaga sana damu wakati wa kujifungua ni dalili za kufa. Sasa wewe una ujasiri gani ndugu yangu Bimkwale, alafu haumwogopi hata mtawala kwamba atakuua?
Usiongeane mabaya sasa, uongeane mazuri. Ukiomba mabaya utakuwa. Ndio maana nakueleza hivi, wewe ukiwa kama mama. Sawa?
Ndugu yangu Bimkwale.
Sharifu, nimekuja hapa na maswali kadhaa nataka nikuulize na pia nijibu kwa ufasaha. Hivi mpaka sasa umefikia wapi juu ya swala la ukombozi katika himaya hii? Maana hatukuelewi. Wewe muda wote ni mtu wa kukaa ndani wa kukaa ndani na wewe. Hakuna kitu chochote cha maana unachokifanya. Alafu tambua kuwa wanaimaya wanateseka na mateso ya mtawala wa hii himaya. Sisi tumechoka Sharifu. Alafu usisahau kuwa chakula tunakutafutia, tunakuletea unakula. Kila kitu ambacho kinachokuhusu wewe, sisi ndio tunapambana Sharifu. Sasa umekuwa ni mtu wa kukaa ndani tu, hakuna kitu chochote unachotusaidia kuhusu swala la ukombozi katika himaya yetu. Hiki ndio kitu kikubwa ambacho sisi kinatuumiza Sharifu, lakini wewe hauna lolote ambalo unaliamua kuanzia sasa na mpaka kuendelea. Hatuelewi ni kitu gani unataka sisi tukifanya katika hii himaya. Kiukweli tumechoka, tumechoka, tumechoka Sharifu.
Sio wewe peke yako, mpo wengi watu kama nyinyi, na sio kama nimekaa ndani nimekaa bure. Nawaza naokoa vipi himaya yetu. Kuwa mtu mwenye subira, kila kitu kitakuwa sawa. Nishapata mbadala wa jambo letu na mwokozi tayari tushampata, bado kufika tu katika himaya yetu.
Sharifu, hayo ndio maneno yako mazuri na matamu kila siku ambayo unatupatia sisi wanahimaya, lakini hakuna faida yoyote tunayoiambulia. Sisi si watoto wa kuku kwamba tutanyonya kesho, tutanyonya kesho. Ila tumechoka. Tunachotaka sisi ni msaada na mkombozi katika hii himaya.
Njia ngumu. Njia ngumu.
Karibu mtawala.
Oh, Bimkwale, umefika muda mwafaka. Nahitaji kuchunguza ndani kwako na mashaka nako.
Njia ngumu. Njia.
Mtaalamu, hakuna chochote.
Njia ngumu. Njia ngumu.
Mama, ina maana kumbe ulimtoa ndani?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi mwanangu, nachanganyikiwa.
Sasa itakuwa kaenda wapi?
Wewe umewezaje kufanya hivyo? Au na wewe ni mshirikina?
Hapana mama.
Kumbe
Nipe.
Hivi kweli Mungu upo na unayaona haya? Oh, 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 eh, eh, ah, ah. Njia ngumu, njia ngumu, njia ngumu, njia ngumu.